Gilly Bonny Online TV.
Dr. Dennis Mchunguzi, mnasherehekea ushindi wa dabi ya Kariakoo, Yanga na Simba, ambapo Yanga ilibuka kwa ushindi wa alama 3. Ulibahatika kuwepo uwanjani kwa Mkapa.
Nilikuwepo ndio kwa Mkapa, ndio nilikuwepo kwa Mkapa.
Ndio. Mchezo ulikuwaje, Dokta?
Mchezo ulikuwa ni mzuri. Kwanza ni ushindi mkubwa, tunashukuru kwamba dabi ya Kariakoo Yanga tumeweza nitumie neno kuwabamiza Simba tunawaonea huruma tunapotumia maneno kuwabamiza, lakini tumepata kweli point 3 na tuliweza kushinda kwa mabao uliyoyaona hayo, na kwa hiyo ni ushindi wa Yanga African Sports Club ambapo nawapa hongera na heko wachezaji wetu, walifanya kazi nzuri sana, lakini wanachama na mashabiki wote wa Yanga African Sports Club tuko katika furaha kubwa kutokea jana mechi ilipoisha hadi leo Jumapili, tunaendelea kusherehekea ushindi na tunaendelea kusherehekea wiki nzima, mwezi mzima. Ilikuwa ni mechi nzuri sana. Refa alikuwa fair, uwanja ulikuwa ni mzuri, arrangement zilikuwa ni nzuri, wasimamizi walikuwa ni sawa, kila kitu kilienda vizuri Mkapa, hakuna lalamiko la kitu chochote, kila kitu kilikuwa standby. Watu wa vyombo vya ulinzi na usalama walifanya kazi nzuri kabisa kuhakikisha usalama unakuwepo, na kwa hiyo tulipata soka na burudani nzuri sana Mkapa, ambapo tumeibuka Young Africans kwa ushindi mkubwa ambao tunajivunia nao na ni furaha kubwa sana kwetu.
Okay, Dokta, unawaambia nini? Tupe neno moja kwa watani wako Simba Sports.
Simba ninachowaambia ni hivi, Simba ni timu nzuri sana. Na kwa hiyo kama timu nzuri sana, Simba Sports Club wasikate tamaa. Wako chini, of course tuko juu sisi point, tukifuatwa na Azam, wanakuja wao namba 3, ingawa ukiangalia pointi zetu na za kwao, sisi tuko mara mbili na zaidi ya point walizokuwa nazo Simba, anakuja Coastal chini. Kwa hiyo ninachowaambia ni kwamba bado ni timu nzuri tunayohitaji katika ligi na katika michezo yetu. Simba wanaweza kufanya vizuri bado, watani zetu. Kwa hiyo wasikate tamaa. Vijana wa Simba Sports Club walionyesha nao uchezaji mzuri kabisa, hawakupata ushindi ni sawa, lakini walicheza vizuri sana. Simba Sports Club vijana walicheza vizuri sana, na kwa hiyo wanayo nafasi kubwa katika michuano hii ya ligi kuu, lakini hata katika michuano mingine ambayo Simba watacheza. Bado ni timu nzuri, ni timu kubwa tunayohitaji katika michezo, na kwa hiyo waendelee kuwa na moyo na kucheza, na naamini wataendelea kushinda katika michezo mingine.
Mdhamini mkuu wa ligi ni NBC.
NBC ndio.
Ndio. Una lolote la kuzungumza kwa Simba?
NBC Limited, mdhamini mkuu namshukuru. Yeye ndiye amedhamini hii na ndiye anaendelea kudhamini ligi kuu. NBC Limited tunamshukuru sana. Bodi ya NBC naishukuru sana. MD wa NBC Limited Teosabi namshukuru sana. Management nzima, wakurugenzi wote wa vitengo vya NBC na wateja wote wa NBC Limited nawashukuru sana. NBC ndio wadhamini wakuu wa ligi hii ya NBC Premier League. Walifanya kazi nzuri sana, organization yao ni nzuri, wanaendelea kufanya kazi kubwa sana NBC, na kwa hiyo nawashukuru sana, na pia waendelee hivyo, na kwa wateja wa NBC na wa encourage, nikiwa mimi pia ni mteja wa NBC, waendelee pia kuitumia benki ya NBC. Kwa hiyo big up board ya NBC, big up MD Teo Sabi na wafanyakazi wa NBC na wateja wa NBC Limited, mnafanya kazi nzuri kwa kushirikiana na TFF na vilabu katika kuinua michezo ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Upo ushauri wako?
Ushauri wangu unaniuliza kwamba Simba wamewahi kuchukua mara 4 na walipitia misukosuko, tuliwahi sisi Young Africans kupitia misukosuko hiyo, ni kweli. Ninachowaeleza Simba Sports Club ni kwamba hawana haja ya kukata tamaa. Tulipita sisi Young Africans katika hii hali ambayo Simba wanaipitia sasa hivi. Kama nilivyosema ni kwamba mambo ya mchezo, mambo yanakuwa na muunganiko wa mambo mengi ya kiutawala, ya ushirikiano, ya maelewano, ya wachezaji na kadhalika. Haya tumeyapitia Yanga na vilabu vingi vinapitia katika hali za namna hii ndani ya nchi na hata nje ya nchi, tunaona mambo haya yakijitokeza. Kwa hiyo kinachotakiwa kwa Simba ni kuunganika. Simba Sports Club wawe na umoja. Nimeona press conference juzi waliita baadhi ya wanachama wa Simba kulalamikia baadhi ya mambo kadhaa ambayo naamini yako katika uwezo wa klabu kuweza kuyatatua kabisa. Kwa hiyo ni imani yangu kwamba Simba wakiwa kitu kimoja, wakasikilizana kati ya wachezaji, kati ya mashabiki, kati ya uongozi na kadhalika, Simba wanao uwezo mkubwa wa kuweza kufanikiwa na hatimaye kuweza kupata kitu kilichokuwa bora katika michezo yao.
Dokta, tukiachana na ligi kuu, naomba tuje huku kwa upande wa shirikisho maarufu kama Federation Cup.
Ndio. Ndio. Ndio.
Huku hali ikoje, Dokta?
Federation Cup, umeuliza swali zuri kwamba sasa tuiweke ligi kuu ya NBC Limited, ambao nawashukuru sana benki ya NBC Limited kwa kuendelea kuwa wadhamini wakuu wa ligi kuu Tanzania, NBC Premier League. Congratulations board na management. Kama nilivyosema, tuje kwenye Federation.
Umeuliza swala kuhusu Federation. Federation ni kombe la shirikisho. Kombe la shirikisho lilikuwa likifahamika kama Azam Federation Cup. Sasa hivi kombe hili linafahamika kama CRDB Bank Federation Cup. Ni kombe la shirikisho la banki ya CRDB. Banki ya CRDB, banki inayomjali mteja, the bank that listens, ndio wame take over. Kwa hiyo ni muhimu watu tukakumbushana kwamba banki ya CRDB, CRDB Bank ime take over kombe la shirikisho Federation Cup ambalo zamani lilifahamika kama Azam Federation Cup. Na chukua nafasi hii kwa moyo wa mkunjufu kabisa kuishukuru bodi ya CRDB Bank Limited, kuishukuru management chini ya CEO na Managing Director wa nguvu kabisa ndugu Abdulmajid Nsekela, CEO wa CRDB, kwa CRDB kudhamini sasa kombe la shirikisho. Wametia saini CRDB Bank kwa ajili ya shirikisho, na kwa mujibu wa Wallace Karia ambaye ni Wallace Karia wa TFF, boss wa TFF, ni kwamba kombe la shirikisho litakuwa na timu zaidi ya 100 likianzia ngazi ya wilaya mpaka kwenda juu, na zaidi ya nusu ya mechi za shirikisho zitaonyeshwa kwenye luninga kwa mujibu wa Wallace Karia. Zitakuwa kwenye. Kwa hiyo wadhamini wengine watakao kuwepo katika kuuza product zao na service zao wakati wa michezo hiyo, nafasi itakuwa ni kubwa na biashara zao zitaendelea vizuri na watangaza vizuri. Kwa hiyo tujiandae wa Tanzania kushuhudia kombe la shirikisho likiendelea vizuri. Wame take over kutoka kwa Azam. Kwa hiyo kipande kilichobaki cha kombe la shirikisho CRDB wanakilipia sasa, watakwenda nacho, halafu wanakwenda 24 25, 25 26, 26 27, na wameingiza bilioni 3.75, 3.75 bilioni ambazo CRDB inaingiza kwenye kombe la shirikisho na la Federation Cup. Na ni muhimu kujikumbusha kwamba mara ya mwisho katika msimu uliopita mshindi wa kombe la shirikisho tulikuwa ni sisi Young Africans Sports Club, ndio tulioshinda, tuliwapiga Azam katika uwanja wa Mkwakwani 1-0, tukachukua kombe la shirikisho. Na kwa hiyo ndio ukweli huo. Mwaka huu fainali za kombe la shirikisho zitafanyika kwenye uwanja wa Tanzanite ulioko Babati, kwa mujibu wa Wallace Karia wa TFF, ndio itafanyika fainali za kombe la shirikisho. Kwa hiyo nachukua nafasi hii tena kwa moyo wa upendo kabisa na ukunjufu kuishukuru sana benki ya CRDB, the bank that listens, CRDB Bank Limited. Nashukuru sana MD, kama nilivyosema awali, Abdulmajid Nsekela, wafanyakazi na bodi ya CRDB, na nawashukuru wengine wote. Na ninachoweza kusema ni kwamba nawaomba na wadhamini wengine wote wajitokeze, si kufandi tu Federation au ligi kuu, lakini michezo mingine yote inayokuweko ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini ni muhimu napomaliza kuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo naishukuru wizara, Mheshimiwa Damas Ndumbaro, naibu waziri mwana FA, lakini katibu mkuu Gerson Msigwa na watu wote wa wizara ya michezo ambao wanafanya kazi nzuri kabisa. Lakini nishukuru serikali kwa maana ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ni mpenzi wa mchezo sana, namba moja, makamu wake Mheshimiwa Philip Isdor Mpango, mpenzi wa mechi kabisa wa mchezo, lakini Dr. Hussein Ali Mwinyi, mwana michezo kabisa anayependa sana michezo, bila kumsahau Kassim Majaliwa Majaliwa, waziri mkuu wa Tanzania, mwana michezo kabisa hodari, na Doto Mashaka Biteko ambaye pia ni naibu waziri mkuu na waziri wa nishati, ambayo ndio top leadership ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wote pamoja kwa kushirikiana na serikali nzima, wizara nimekwisha itaja, wote ni wapenzi. Lakini sisi wa Tanzania ambao ni mashabiki na wapenzi wa mpira, ambao wote tunakuwa tunaipenda michezo hii, na wadhamini wote ambao wanadhamini mashindano haya. Lakini mwisho kabisa wachezaji wenyewe wanaocheza katika michezo hii, wa klabu zote zinazoshiriki, wachezaji wanaokwenda uwanjani kucheza, marefari, malinesmen na viongozi wote wa vilabu vyote vya michezo na kadhalika. Wote nawashukuru sana, wote ni safi kabisa, na nina imani tutaendelea kupata kabumbu nzuri sana ya michezo mingi ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Michezo inajenga umoja, michezo inajenga amani, michezo inajenga upendo, michezo inaleta ushikamano, inatuunganisha wote. Michezo ni burudani, michezo ni afya. Kwa hiyo watu washiriki michezo, tuendelee kupata kabumbu nzuri. Serikali imetoa mazingira mazuri, Rais yuko pale namba moja Samia akisapoti michezo kwa namna zote na kwa nguvu zote, na kila kitu kitakwenda vizuri. Kwa hiyo nitakia kila la heri timu zitakazoshiriki Federation ulioniuliza Cup na CRDB Bank, the bank that listens, benki inayomjali mteja, benki inayomjali Mtanzania. Nawashukuru sana kwa hilo na nawatakia kila heri katika kudhamini Federation Cup.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.